Sio mara ya kwanza sisi kukutana na ninyi, tumekutana nanyi mara kadhaa. Tukiwa katika siku hizi za mwisho kuelekea uchaguzi mkuu wa nchi yetu, na hasa kwa lengo la kuwachagua viongozi kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na rais, kamati hii ya amani ya viongozi wa dini katika mkoa wa Mwanza, na mambo ambayo tunayazungumza hapa ni ya muhimu kwa faida ya kila mmoja ambaye anaitwa Mtanzania katika nchi hii ya Tanzania. Jambo la kwanza, kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza inapenda kuwaasa Watanzania wote bila kujali vyama vyao, kila mmoja kwa nafasi yake, wahakikishe wanaitunza hii amani ambayo imeifanya Tanzania iwe Tanzania kama inavyoonekana leo machoni pa mataifa yote. Jambo la pili, kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza inaomba sana ya kwamba amani hii tuitunze ili kusudi uchumi wetu wa nchi uweze kuimarika. Kwa sababu amani ikivunjika hakutakuwa na shughuli zozote za kiuchumi zitakazokuweza kuwa zilizokuwa zinaendelea. Biashara zitafanyika, shule zitafungwa, hospitali hazitahudumia watu, usafiri utatoweka, na hata vituo vya mafuta ambapo unajaza mafuta gari lako ufanye shughuli zako haitawezekana, kwa sababu vurugu ikitokea haichagui mahali gani inaathiri au mtu gani inamwathiri. Kwa hiyo uchumi wetu utaathirika. Jambo la tatu ambalo tunawaomba sana Watanzania wetu watusikie, na hasa wale wazazi ambao wanalea watoto. Kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza inawaasa wazazi na walezi kukaa na watoto wao, hasa vijana wetu, na kuwaeleza umuhimu wa amani na kujizuia kuingia katika mambo yoyote yanayoweza kuleta vurugu na kupelekea uvunjifu wa amani. Sote tunafahamu ya kwamba makundi ya vijana kwa sehemu kubwa sana ndio yanayotumiwa na wanasiasa wa pande zote mbili, wa kila mlengo wa siasa. Sasa sisi kama viongozi wa dini tunaomba sana wazazi, wakanyeni watoto wenu. Wazazi waelekezeni watoto wenu wasijiingize katika vurugu za kisiasa. Wapige kura alafu warudi nyumbani kama ambavyo tumeelekezwa na tume zinazohusika. Jambo la nne, hili ni jambo tunawahusia viongozi wenzetu wa dini. Tunaomba sana viongozi wetu wa dini na tunakemea viongozi wa dini ambao waache na wajiepushe kujiingiza katika maelekezo kwa watu ya kwamba ni nani anatakiwa kuchaguliwa, ni nani anatakiwa asichaguliwe, hasa katika mrengo wa kidini. Tunaomba sana ya kwamba sisi kama viongozi wa kiroho tuwahimize waumini wetu wachague watu si katika misingi ya kidini, wachague mtu anayefaa na wanayeona kwamba ataweza kuiletea maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Na jambo jingine la tano, tunaomba sana hii, tunawahusia wanasiasa na wakati mwingine na watu ambao sio wanasiasa. Kuna maneno mengi ya uchochezi ambayo yamekuwa yakizungumzwa, na unajua athari yoyote ile ya kuvuruga jamii huwa inaanzia katika maneno. Neno linazungumzwa, neno linaathiri nafsi ya mtu, nafsi ya mtu inaghadhabika, fujo inatokea kwa sababu ya ile ghadhabu ambayo imempata. Kwa hiyo maneno ya uchochezi tunaomba sana kwa wanasiasa, kwa sisi viongozi wa dini, kwa viongozi wa jamii, wajiepushe sana na maneno ya uchochezi ya aina yeyote katika kipindi hiki tunapoendea uchaguzi huu.
Ndiyo maana tukaona, mnaweza mkajiuliza kwa nini sasa? Mbona mmetuita katika siku za mwisho? Tumewaiteni kwa sababu sisi kamati ya amani tunaamini amani ikivunjika, wahanga ni ndugu zetu, wahanga ni mama zetu, wahanga ni dada zetu, wahanga ni wazee wetu, wahanga ni watoto zetu. Kwa hiyo msingi wa tamko letu unabebwa na dhana hiyo. Lakini hili jambo la maneno ya uchochezi tunapoamua kulikemea na kuliasa, hatufanyi kwa maskhara. Sisi kama viongozi wa dini tunaomba mlipe uzito unaostahili, kwa sababu yako mambo yanayoendelea kila tunapoyatazama tunapata hofu hivi. Mathalan, kama alivyosema askofu hapa, ikitokea mtu anasema kitanuka, manake pata chimbika, maana kwa lugha yoyote, haya ni maandalizi ya fujo.
Na sisi kama viongozi wa dini hatuwezi kutamani kuona nchi hii ambayo ni nchi tumeipokea kwa wazazi wetu, kwa wazee wetu, kwa amani na utulivu, tukaitumbukiza kwenye matatizo. Tunawaasa wanasiasa wote. Lakini niseme tu kwamba kuna dhana, na nitumie nafasi ya siku moja mbili iliyobakia, wanasiasa wamekuwa wakitoa lugha zingine za kutukanana, kuvunjiana heshima. Ni vizuri wakaendelea kujiuliza, mwisho wa yote haya ni tarehe 28, atapatikana aliyeshinda, atapatikana aliyeshindwa. Lakini tayari ulishamuadhiri mwenzio. Huyu mwenzio aliyomuadhiri ana mama, ana baba, ana ndugu. Hivi baada ya muda huu wa kampeni, baada ya uchaguzi, mnaishije pale mtaani? Mnaishije kwenye kata yenu? Mnaishije kwenye jimbo lenu? Mnaishije kwenye nchi yenu? Kwa ni vizuri lugha hizi za matusi nazo katika kipindi cha mwisho, wanasiasa hatusemi kama tutamaliza, lakini waanze kufikiria waziache ili tumalize salama, kwa sababu wenye kusema wamesema, si hoja mwanzo bali hoja mwisho. Na ndio hata Mwenyezi Mungu, sisi katika Uislamu tunaamini kwamba husnul khatima, mwisho mwema. Unaweza ukafanya mema mwisho ukaharibu kama mtu mjinga tu, lakini kama umefanya mabaya huko nyuma hafu huku ukafanya mema, Mungu atakutazama kwa yale mema uliyoyafanya. Kwa hiyo tuwanasi wanasiasa kwamba kwa mazuri walivyoendelea, wamefanya kampeni vizuri, basi ni vizuri wamalize vizuri. Ndiyo maana kamati ya amani tumeona tutokee tuseme hili neno. Lakini liko jambo la matokeo, kukubali matokeo. Hapa kuna shida nayo. Inawezekana ikawa kuna watu wameandaliwa kupinga matokeo. Yani hiyo maana watu wanafikia mahali wanaambiana, ikiwa tutashinda, ikiwa tutashindwa, sisi hatukubali. Mwaka huu ni mwaka wetu. Haya maneno sisi viongozi wa dini tusingependa kuyasikia, kwa sababu ni vizuri wanasiasa wetu wakatambua mamlaka yoyote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi katika Uislamu huku Mungu wetu anasema kulillahumma malikal mulki, Mungu ndiye mwenye kutoa ufalme na kutoa mamlaka, kutoa utawala. Mungu anampa mamlaka amtakaye, na yule aliyekosa mamlaka ni kwa irada ya Mungu pia. Kwa lazima tufike mahala kukubali kwamba mimi Mungu kipindi hichi hakukubali niwe diwani, hakukubali niwe mbunge, hakukubali niwe rais. Lazima ukubali. Na hasa unakubali kwa sababu gani? Lazima utazame maslahi ya umma kuliko maslahi binafsi. Lakini jambo jingine ambalo tunapenda kulikazia ni eneo la vijana. Katika eneo hili kuna shida kidogo. Vijana tungetamani sisi kama kamati ya amani tungetamani familia zetu katika mkoa wetu wa Mwanza, kila familia ifanye kikao maalumu na vijana wake na familia yake, kuwaelekeza tu kwamba ni vizuri waende kupiga kura tarehe 28, wajitokeze kwa wingi. Baada ya hapo watii maelekezo ya tume. Maelekezo ya tume ni kwamba baada ya kupiga kura unarudi kuendelea na shughuli zako. Kwa sababu na sababu yake ikoje? Hii dhana inayosemwa ya kuibiwa haipo, na kwa sababu baada ya tumesikia hapa kwamba mawakala wa vyama vyote wameapishwa, na nitumie nafasi hii kuishukuru tume. Tume ilipotokea ile sintofahamu ya siku moja, tume ikaongeza siku mbili nadhani au tatu. Kwa hiyo ilipoongeza zile siku imejaribu kutuliza hali ya hewa, na vyama vyote mawakala wake wameapishwa. Ni imani yangu vyama vimeteua mawakala wanaowaamini. Kuna sababu gani tena ya kuambia vijana kwamba wakishapiga kura walinde kura? Tunadhani huu ni uhuni fulani hivi. Si vizuri sana kusema maneno haya, lakini kwa uzito wa jambo tunaona hili sio neno sahihi, kwamba piga kura linda kura. Vyama vyote 15 17 vipige kura vilinde kura, hali itakuwaje? Ni vizuri hili jambo tuwatanabahishe vijana kwamba iko haja baada ya kupiga kura kuendelea na shughuli, kwa sababu kila chama kina wakala pale ndani na utaratibu wa kuhesabu kura. Wakishahesabu kura, kila chama wakala wake atasaini na kila chama wakala wake atapewa matokeo yale, ile fomu ya matokeo. Lakini utaratibu pia ni kubandika fomu ya matokeo nje ya kituo cha kura. Lakini liko jambo la muhimu nalo ni vizuri tukaliweka wazi kwamba swala hili la kutangaza matokeo tumelisisitiza itangazwe kwa wakati, na ni vizuri tukawaachia wenye dhamana ambao sheria inawatamka kwamba hao ndio watangaze matokeo. Nje ya hapo ni kuleta fujo. Ikiwa wewe utatangaza matokeo, huyu atatangaza matokeo, yule atatangaza matokeo, tumwamini nani? Na je, mwisho wa siku sheria inamtambua nani anayetangaza matokeo? Lakini matokeo yakishatangazwa ni vizuri kuyakubali. Sasa vijana tunawaelekea, kwa maana tumeona na tunashuhudia kwa kijana kila kitu kinawezekana.
Tunaambiwa kwamba kijana kile kitu inawezekana, kimbia, anaweza kukimbia. Lakini kijana anatakiwa kutafakari na kupima, kuchuja, hivi haya ninayoambiwa, ikiwa madhara yatanikuta, atakayehusika ni baba yangu, atakayehusika ni mama yangu, atakayehusika ni ndugu yangu, ni mke wangu, ni mume wangu. Ndugu zangu, niseme tu kwamba ikitokea fujo Tanzania, wako watu wana uwezo wa kuondoka. Hata mimi hapa mwenyekiti wa kamati ya amani, shehe wa mkoa, askofu anaweza kupata nafasi ya kuondoka kwa sababu uwezo ule tunaweza tukawa nao. Lakini kuna watu hawataweza kabisa. Mtu nauli tu ya kutoka Buhongwa kwenda Nyakato hana, anawezaje kukimbia? Anawezaje kujiokoa? Sasa katika mazingira haya ni vizuri vijana wetu wasitumike na wasikubali kutumika. Hatusemi vijana wanatumika, lakini tunasema baadhi ya vijana ambao labda wameingiziwa sumu hii, sisi kama kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza tunatokea mbele yenu kuwanasihi vijana wetu wasikubali kuhamasishwa kwa namna yoyote. Ziko nchi tunazifahamu kama Guinea, huko kumefanyika uchaguzi. Baada ya uchaguzi vijana wakaanza, kundi hili linasema hatukubali, hapa wanaripuka wanasema hatukubali. Mtindo ule usitumike Tanzania. Isije kuwa kuna watu wamepanga baada tu ya matokeo, baada ya uchaguzi ikaanza kutumika vikundi kutaka kuleta vurugu Tanzania. Tunaasa, tuna laani, tunapinga jambo lolote ambalo linaweza kuitumbukiza nchi yetu kwenye mashaka.